Huyu kijana Biblia inamwita tajiri. Kama Biblia inamsema kuwa ni tajiri, basi ni mtu ambaye alikuwa tajiri, ana mali nyingi. Mpaka Biblia ikuite tajiri, ujue una mali za kutosha. Sasa kijana huyu baada ya kumuuliza jambo hilo, Bwana Yesu alimuuliza, unazijua amri? Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda huko, labda niulize kanisa leo, hivi unaujua uzima wa milele ambayo huyu kijana alikuwa anauliza? Huyu kijana alikuwa tajiri, lakini alikuwa anautafuta uzima wa milele kwa sababu alijua mali zote nilizonazo bila uzima wa milele mimi si kitu, nimepungukiwa. Ndio maana akamuuliza Bwana Yesu, nimepungukiwa jambo gani? Kwa nini aliuliza hivyo? Kwa sababu aliona kuna mapungufu kwenye maisha yake. Lakini leo wapo Wakristo ambao hawajitathmini maisha yao, hawachunguzi maisha yao kuangalia wapi wana mapungufu. Unakuta mtu ameokoka hawezi hata kuhudhuria kwenye ibada kwa sababu anatafuta pesa, yaani anatafuta mali, hawezi kuhudhuria kwenye ibada. Yaani yeye jambo la kwanza aliloliweka kwenye maisha yake ni pesa na wala sio uzima wa milele. Anatafuta pesa, uzima wa milele yaani kautupa mbali, hana hata habari nao. Watu kama hawa ndio wale Biblia imewaita wanawali wapumbavu. Unapokuwa wewe umeokoka na utafuti uzima wa milele, jijue kwamba kuna pepo la upumbavu ndani yako. Wewe ni mpumbavu, tena sio mpumbavu mdogo, ni mpumbavu mkubwa sana. Unapokuwa umeokoka halafu utafuti uzima wa milele, inamaanisha kwamba wewe ni mmoja kati ya wapumbavu wakubwa. Kama wewe ni mwanamke, basi ujijue ya kwamba wewe ni mmoja kati ya wanawake wapumbavu wanaoishi katika dunia hii. Kama wewe ni mwanamume, basi unatakiwa ujijue kwamba wewe ni mmoja kati ya wanaume wapumbavu tena wakubwa wanaoishi katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi katika dunia hii na unapokuwa Mkristo, ni lazima uutafute uzima wa milele. Huyu kijana alikuwa tajiri, yaani huyu tukimfananisha na Wakristo wa siku hii ya leo ambao wanashindwa kuhudhuria ibada kwa sababu ya kazi, tena pesa wanazozitafuta ni ndogo ambazo haziwezi kuwasaidia chochote katika maisha yao. Wanashindwa kumfanyia Mungu ibada kwa sababu ya pesa. Sasa Wakristo wanaoshindwa kumfanyia Mungu ibada kwa sababu ya pesa ni Wakristo ambao Biblia imewaita wanawali wapumbavu. Wamekosa hekima, wamekosa akili katika maisha yao, wamenyimwa akili, wanafanana na ndege anayeitwa mbuni. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu kijana aliona mali zangu haziwezi kunisaidia kitu, hizi sio uzima wa milele. Akawa anautafuta uzima wa milele. Alipokwenda kwa Bwana Yesu akamuuliza, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili niupate uzima wa milele? Uzima wa milele unapatikana kwa matendo mema. Matendo mema ni yapi? Ni yale ambayo Bwana Yesu ameagiza. Bwana Yesu ameagiza watu wa Kristo waweze kukusanyika sehemu wanapomfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu ameagiza watu wawe watakatifu, wawe wanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu akamuuliza, unazijua amri? Akamwambia, Bwana Yesu akamwambia, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Sio kuupata, kuingia. Unaweza ukaupata uzima alafu ukaupoteza. Unaweza ukaupata uzima alafu usiingie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akamwambia, ukitaka kuingia zishike amri. Akamwambia zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana alikuwa ameshika amri zote, amri zote ambazo Mungu amezisema, huyu alikuwa amezishika tena tangu utotoni, lakini bado alikuwa amepungukiwa jambo, kwa kuwa kushika amri, mtu ambaye anashika amri ni mtu ambaye anampenda Mungu. Mtu anayeshika amri ni mtu ambaye ameupata uzima anao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana alikuwa ameupata uzima wa milele, sio kwa sababu alikuwa na mali, kwa sababu alikuwa amezishika amri, lakini bado alijiona ana mapungufu. Kwa nini alijiona ana mapungufu? Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mtakatifu, lakini alikuwa bado hajakuwa mkamilifu. Utakatifu ni kuondolewa dhambi zako zote. Utakatifu ni kutii amri zote za Mungu. Huo ndio unaitwa utakatifu. Yaani yeye azini, aibi, asemi uongo, anaheshimu wazazi wake na anapenda majirani kama nafsi yake. Huyu kijana yote alikuwa ameyashika tangu utotoni. Yaani alikuwa mtakatifu. Yaani yeye hatendi dhambi. Lakini kweli alikuwa na mapungufu kwa kuwa hakuwa mkamilifu, na alikuwa bado hajakuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii kuna Wakristo ambao wao hata katika ngazi ya utakatifu hawajafika. Na agizo la Bwana Yesu Ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu, Bwana Yesu ameagiza watu wanafunzi wake wawe wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Wawe wakamilifu. Sasa unaweza ukawa mtakatifu lakini bado sio mkamilifu. Hiyo inawezekana kabisa. Huyu kijana alikuwa hatendi dhambi yoyote, yaani alikuwa mtakatifu, lakini bado alikuwa sio mkamilifu. Sasa leo hii Wakristo wengi hata utakatifu hawana. Yaani jitu limeokoka, halimtafuti Mungu, alijui amri, linaishishi tu kama mbwa. Kwenye ibada alihudhurii, alisomi Biblia, alifanyi maombi, yaani lipolipo tu kama jitu lililokufa. Jitu linaishi kama pagani. Unajua mbwa hafanyi maombi. Mbwa hafanyi maombi. Mbwa afungi. Mbwa hakusanyiki kwenye ibada. Ndio maana tukikusanyika hapa mbwa hamna. Mbwa hawaji hapa. Mbwa ndio walivyo. Yaani mbwa hawaendi kwenye ibada, mbwa hawafanyi maombi, mbwa hawafungi, mbwa hawatangazi habari njema, wapo hapo tu. Ukiwa umeokoka huhudhurii kwenye ibada, ukiwa umeokoka usomi neno la Mungu, ukiwa umeokoka huombi wala ufungi, wewe ni mbwa. Haleluya. Sasa leo hii kuna Wakristo ambao hawafungi, hawasomi neno la Mungu, yaani hawatafuti utakatifu. Huwezi ukazijua amri kama usomi neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anaishi ameokoka alafu sio mtakatifu, yaani anaishi bila utakatifu. Na neno limesema watu wa aina hiyo hawataingia mbinguni, watu wachafu. Kuwa mchafu ni kuwa mtu ambaye sio mtakatifu. Sasa leo hii wapo Wakristo wengi sio watakatifu. Sasa kama wewe sio mtakatifu, hata ngazi ya utakatifu huna, utafikia wapi ukamilifu? Na Bwana Yesu anazungumza ya kwamba ameagiza watu wawe wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mchungaji wako tu, askofu wako anakuambia mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu, yaani mtu hawezi kuwa mkamilifu. Sasa ukiambiwa hivyo, wewe unafikiri utakuwaje mkamilifu? Huwezi ukawa mkamilifu, kwa sababu maneno ya askofu wako anayokufundisha kwanza yanakukatisha tamaa, yanakufanya wewe uone hata uvivu kuwa mkamilifu, kwa sababu yeye mwenyewe sio mkamilifu, ndio maana anaongea maneno kama hayo. Na jambo lingine, hajatumwa na Mungu kusema maneno hayo. Hayo anayoyaongea ni ya kwake, yanatoka kwa shetani. Bwana Yesu amefundisha, anasema muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Sasa nikikuuliza swali, je, Bwana Yesu amesema tuwe wakamilifu? Jibu ni ndio. Na Biblia imesema ndio yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio, kwa sababu yanayotoka hapo yanatoka kwa yule nani?
Mwovu, yaani anatoka kwa shetani. Yazidio hayo, ndiyo au sio? Nikiuliza swali, Bwana Yesu alitufundisha kuwa wakamilifu? Jibu ni ndiyo. Ukiulizwa habari hizo unazitoa wapi? Utasema nazitoa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5, tena mstari ule wa mwisho kabisa kwenye Mathayo 5 mstari wa 48. Bwana Yesu ameagiza tuwe wakamilifu, jibu ndiyo. Sasa ukimuuliza askofu wako, huyo mtume wako, huyo nabii wako, ukimuuliza Bwana Yesu, ukimuuliza mtu anaweza kuwa mkamilifu? Haleluya. Yeye anafundisha mtu hawezi akawa mkamilifu. Sasa ukimuuliza, je, maneno haya aliyosema Bwana Yesu ili mtu awe mkamilifu, ni kweli inawezekana au haiwezekani? Alafu akijibu, angalia anasema nini. Je, atasema ndiyo au hapana? Ukiona anasema maneno mengi, ujue hayo yanatoka kwa nani? Kwa shetani. Hayo anayatoa kwa shetani, sio kwa Bwana Yesu, kwa kuwa Bwana Yesu ameagiza tuwe wakamilifu. Hayo mengine wanayokufundisha maaskofu, hayo wanayokufundisha wachungaji wako, hayo yametoka kwa shetani. Mr. Apostle akisema mtu hawezi kuwa mkamilifu, ujue huyo ni apostle of the devil. Huyo ni mtume wa shetani, mtume wa uharibifu. Ametumwa hapa duniani kuja kuleta uharibifu hasa kwenye kanisa la Mungu. Kwa kuwa Bwana Yesu amefundisha, anasema watu wawe wakamilifu. Hayo ndiyo mafundisho ya wanafunzi. Hayo ndiyo mambo ambayo Bwana Yesu aliwaagiza mitume walifundishe kanisa. Haleluya! Sasa hapa Bwana Yesu anamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda kauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Haleluya! Hilo ni moja kati ya mambo, hayo ni moja, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanamfanya mtu awe mkamilifu. Ndio maana katika wito wa mbinguni, somo ambalo nililolifundisha linalosema the high calling, wito wa mbinguni, wito kutoka juu. Somo hilo nilisema ya kwamba wito kutoka juu, Mungu anajali sana masikini. Ni moja kati ya watu ambao Mungu anawajali sana, na bila maskini sio rahisi Mkristo kuwa mkamilifu. Ili Mkristo awe mkamilifu ni lazima kuwe na masikini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akinipa neema nitakuja kufundisha zaidi jinsi gani ya kuwa mkamilifu, lakini kwa sasa hivi nitabaki katika eneo hili la ukamilifu, kwa kuwa ni mafundisho ambayo hadimu sana kuyapata katika kanisa, kwa sababu watumishi wengi wa Mungu hawajapata neema ya kuyafahamu. Hivyo wengi wao kwa sababu hawajapata neema hiyo, nao wameangukia kwenye mafundisho ya shetani yanayosema kwamba mtu hawezi kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja nisome baadhi ya maneno hapa tuone neno la Mungu linasemaje. Je, mtu anaweza kuwa mkamilifu au Mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu. Ukiwasikia watu wanakuambia mtu hawezi kuwa mkamilifu, ukiwasikia watumishi wanaosema wao ni watumishi wa Mungu wanasema mtu hawezi kuwa mkamilifu, inabidi uwapime kwa neno la Mungu. Je, wanachokisema ni cha ukweli au sio cha ukweli? Ngoja tuwapime katika neno la Mungu, alafu tuone, je, wao na neno la Mungu nani msema kweli? Tumeona Bwana Yesu amesema muwe wakamilifu. Tumeona Bwana Yesu akimwambia yule kijana tajiri, ukitaka kuwa mkamilifu. Kwa hiyo inawezekana kuwa mkamilifu, lakini kama ukitaka. Ukiona hao wanafundisha hamna mtu mkamilifu kwa sababu wao wameamua kutokuwa wakamilifu. Lakini kama unataka kuwa mkamilifu, unaweza kuwa mkamilifu. Ni jambo la kudhamiria kwa nafsi yako, ni jambo la kujitoa, ni jambo la kukaza mwendo, la kufanya maamuzi magumu ya kuwa mkamilifu. Tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza. Ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Sasa hapa neno la Mungu linatuambia palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa mkamilifu. Yaani neno la Mungu linasema mtu alikuwa mkamilifu. Leo kuna watumishi wanasema ya kwamba binadamu hawezi kuwa mkamilifu. Watumishi hao ni waasi. Watumishi hao hawalitii neno la Mungu. Hao ni waongo, hawahubiri wala kufundisha kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu inasema mwanadamu anaweza kuwa mkamilifu. Ayubu alikuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tuende kidogo tena. Tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Mwanzo sura ya 17 kuanzia mstari ule wa kwanza. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Yaani hapa neno la Mungu linamwambia Abrahamu, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Yaani Abrahamu anaambiwa na Mungu awe mkamilifu, na sisi kama kanisa tumeambiwa na Bwana Yesu tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Kama Mungu anajua mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu kama wanavyodai watumishi wengine wa Mungu, je, Mungu anaweza akamwambia mtu jambo ambalo haliwezekani? Je, kuna jambo gumu kwa Mungu? Je, kuna jambo gumu ambalo mtu akiwa na Mungu hawezi kulifanya au kufanyika? Ukiona wachungaji wanasema mtu hawezi kuwa mkamilifu, maana yake hawana Mungu. Huyo askofu hana Mungu, hata kama kanisa lake lina mamilioni ya watu. Anaposema mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu, kwa sababu hana Mungu, kwa sababu mtu anapokuwa na Mungu yote yanawezekana. Ukiwa na Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaagiza, anamwambia Ibrahimu, nenda mbele zangu uwe mkamilifu. Uwe mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tuangalie hawa watu wanaosema binadamu hawezi kuwa mkamilifu ni watu wa aina gani? Hawa watu ni watu wa aina gani? Kwa sababu wanaposema hivyo, kwanza wamemdharau Mungu, pili wamemuona Mungu ni wa ajabu ajabu. Twende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 25, nami ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kwamba wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kwamba navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya. Basi ilikupata kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakapokuwako kilio na kusaga meno. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Haleluya! Sasa hapa tumepewa mfano wa mfanyabiashara mmoja. Bwana mmoja alikuwa anasafiri, akawapa watumwa wake baadhi ya fedha, aliwapa talanta.